Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim.
Usiogope.
Mapili, mimi acha niondoke Mapili.
Wewe usiogope, nimekwambia.
Naomba niondoke Mapili.
Hebu nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Sikiliza nikwambie, wewe ulishaniambia kwamba Baba Juma mimi hanipendi. Na ulishaniambia Baba Juma ana dhamira yake na lengo lake. Sasa haya yote haya kwa sababu yangu mimi acha niondoke Mama Pili mimi.
Hivi mume wangu jamani, eh? Kweli unataka kweli kufanya hili tukio kweli? Si tumeongea tu pale, kweli unazamilia kuua Baba Juma? Utafungwa mume wangu mimi, utafungwa. Usifanye hivyo. Utafungwa Baba Juma. Wewe unazamilia kuua kweli mume wangu, eh? Wewe usio bwana, hebu usiogope, si nimekwambia usiogope.
Mimi Mapili bwana, Mapili, mambo ya mapanga hayo akinipiga pale kutakuwa bucha hapa sasa hapa.
Wewe nimekwambia usiogope, subiri.
Ah.
Nani Baba Juma, nakuomba mume wangu, chonde chonde. Niko chini ya miguu yako. Utaenda jela, mimi nitakukosa mimi mume wangu, nitakukosa. Eh? Nitakukosa Baba Juma. Kwa nini lakini? Eh? Eh?
Mapili.
Ah, usikimbie, usikimbie, usikimbie.
Tafadhali.
Eh?
Mapili.
Eh? Eh. Ndio maana nikakwambia usikimbie, mimi nalijua ili pono bigi.
Kalala kumbe.
Eh, siku nyingi.
Kumbe hapa tuko tunamuogopa mfu aliye hai.
Ha. Mimi sinalijua hapa. Unaweza hata ukalitia makofi.
Tena aibu anakoroma kwa nguvu.
Yaani mimi antia aibu. Njoo tusaidiane basi, unalijua lilivyokuwa zito hili.
Sawa. Haya, mama yangu.
Njoo tusaidiane.
Mapili, nisikilize.
Eh.
Mimi sasa hivi nakusaidia, lakini chonde chonde naomba kesho niondoke. Mimi sitaki roho yangu kuiweka rehani.
Huyu mtu mwenyewe kukuua huyu anaweza kuua na huyu.
Nimeshakwambia. Nimeshakwambia Huwa hakunaga masiala kwenye kuua.
Wewe jitu unaliona kabisa hili.
Wewe mtu gani wewe? Mtu kama pono bwana. Mtu gani?
Lilivyokuwa zito si kwa sababu ya hiyo nani miguu yake. Lina miguu mikubwa.
Tunatishiana. Tunatishiana amani tu hapa kila wakati. Wewe mtu gani?
Jamani kaa limekufa litaniangusha hili.
Nani umbebe vile vizuri? Mimi naondoka.
Subiri sasa, ona hili gunia la kilo 50.
Mimi nishakwambia kesho naondoka. Kesho naondoka.
Kunyanyua huu mguu kuweka hapa yenyewe shughuli kwanza.
Kesho naondoka. Mimi naondoka kesho. Sitaki zahama hizi. Kesho mimi naondoka Mama Pili, mimi naondoka.
Subiri sasa utaniangusha.
Mimi sitaki kuweka roho yangu laani. Mimi naondoka kesho.
Bwana wewe.
Sasa wewe mtu gani?
Jamani, lina koroma utafikiri kitu gani?
Angalia.
Hebu lipeleke huko.
Zito huyo. Bwana, wewe tulipeleke hivyo hivyo.
Yaani zito kali kama gunia bwana.
Limetaka lenyewe.
Mimi bwana, utaalamu wangu sana mimi specialist sana sana kwenye mboga sana. Mimi mtaalamu sana wa kupika mboga.
Sasa mimi ubwabwa.
Wewe bwana.
Ah, mimi bwana ubwabwa. Kitu chochote kinachopikwa na mchele kuanzia uji wake niko vizuri.
Eh. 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 Du.
Vitumbua. Yaani ukinipa kitumbua mimi kukitengeneza na kitengeneza vizuri.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Eh.
Lakini kuna ubwabwa, alafu kuna wali, kuna pilau, kuna biliani.
Ndio. Eh.
Umeelewa bwana?
Eh.
Kuna dida, alafu kuna tope tope lile.
Eh.
Hivyo umeanza kupika lini hivyo vitu Zunde?
Yote hiyo ni miso. Zamani hiyo. Wakati nipo na familia.
Ah, hapo sawa.
Eh.
Bwana,
Sasa basi bado sijawahi kukupa ya mahaba.
Eh.
ndugu yangu, naomba nikuulize wewe.
Naam. Eh.
Eti mimi naishi na nyinyi kimabavu?
Ah, ah, mi naona tuko sawa.
Tuko
Tuko sawa?
Eh, mi naona yani
nyumbani bwana na wewe.
Ah ah.
mi naona tuko sawa.
Mimi nawanyanyasa.
Ah, wapi? Labda huyo mwenzangu kama yeye ana tafsiri hiyo, lakini mi naona uko wanasema uko perfect.
Eti kumtaani kuna watu wanatusema?
Nani zaidi ya sifa tu, watu wanasema yule mwanamke yani anatutoa kimasomaso wanawake wenzake.
Nani?
Umesikia?
Inategemea na shule.
Unaona?
Aha, sawa.
Kuna shule nyingine unajua zina mageti.
Sasa mimi Azizi
Alafu sisi tuliosoma shule zetu zina mageti.
Kama kuna Crofest, mtu yote anataka kufanya Crofest, niwaambie tu haitowezekana. Aidha mmoja atajiengua, atabaki mmoja.
Yaani kila kitu kiko sawa.
Kiko kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Kiko sawa. Na mimi tu nataka nikupikie leo mboga safi sana.
Kila kitu kipo sawa.
Yaani mboga ya leo mimi nakwambia Pili kiswaswadu, nataka ule ujilambe. Kwanza na kukaangia pishi fulani la Kihindi inaitwa babatan.
Baba tano.
Yaani hilo naanza na nyanya. So kitunguu, wengi wanaanza mboga na kitunguu, uko different color.
Wewe unaanza na nyanya.
Naanza na nyanya. Alafu nikisheka nyanya sasa naichukua chumvi ya nini ya mawe. Usiweke chumvi ya unga.
Sawa.
Naisaga ile chumvi ya mawe, ndo afu naika mali ya mdimu, mali ya mdimu. Saga saga saga. Kubika, kudondo, unaijua hiyo? Hiyo pishi fulani la kibaba tani. Alafu ukitoka pale ndo naipapalia mboga. Yaani naipalilia.
Mboga hiyo.
Mboga hiyo inapaliliwa hiyo. Nazi naika kwa mbali baada ya kuipua.
Mapili bwana, mimi sitaki.
Kinunu, una matatizo gani wewe? Mbona kama mtoto?
Mapili sitaki, mimi siingii ndani.
Hasa wengine, kwani tatizo nini Kinunu?
Ndani siingii. Hebu nisikilize Mapili. Nisikilize Mama Pili.
Shida nini hapa?
Nisikilize Mama Pili. Mimi siwezi kuingia ndani.
Yaani Kinunu wewe muoga wewe. Sasa unachogopa kitu gani? Wewe unafikiri yale maneno yote alikuwa anaongea unafikiri nini? Zembwembwe tu yule.
Ah, we.
Wala hajamaanisha kufanya mambo hayo bwana. Hebu twende bwana ndani.
Nisikilize Mapili. Lisemwalo lipo. Au kama alipo basi linakuja. Kama unataka kulala na mimi, tusilale ndani. Tutoke tutafute sehemu tukalale. Lakini sio humu ndani. Mimi hii roho yangu hii.
Sasa sikiliza, sikiliza.
He.
Mimi nitalala sebuleni. Wewe ulale chumbani, haina shida.
Hilo hapana. Sikiliza. Tufanye kitu hiki kimoja. Mimi na wewe tulale sebleni. Sawa? Lakini wakati tunalala sebleni, usiku utakuwa unaamka unaenda chumbani unamwangalia yule bwana kama kalala au yuko macho. Yaani kama vile tupo na mtoto ndani. Unamwangalia, unarudi. Unamwangalia, unarudi. Unamwangalia, unarudi. Iwe kazi hiyo kama unataka tulale ndani. Lakini siwezi kulala na yule bwana hata kidogo. Siwezi.
Alafu wewe muoga, yani wewe sio ukoje yani?
Muoga? Unajua roho wewe.
Sasa wasiwasi wote unaogopa kitu gani wewe?
Wewe, tatizo kutangulia. Alafu nikuache wewe. Tumekubaliana kwa hilo?
Hilo twende basi tutakuja.
Ah, sawa, tangulia. Kama tumekubaliana, tangulia.
Twende basi. Mimi naona kama utaondoka, hebu twende, tangulia.
Siondoke, tangulia sasa hata kama ndio funguo, hata kama kashika kisu akuanze wewe.
Mlango uko wazi, wewe tangulia.
Ah, twende.
Kinunu.
Sio kinunu bwana. Alala roho yangu wewe. Vipi yupo?
Wewe bwana pita, Kinunu mbona una matatizo bwana?
Sio matatizo bwana.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Asante Baba Mungu kwa kuwa wewe ni mwema sana. Umeumba vitu vyote duniani ili yapo tukuabudu. Chakula hiki Pili kiswaswadu, anapokula hichi chakula kimwingie kikajenge mwili na mifupa na damu pamoja na nyama. Tumpende jirani yetu kama nafsi ipendavyo. Usitoe boriti la mwenzio, jiangalie boriti lako. Chakula changu Baba Mungu kikawe kitamu kama nilivyoipika mboga ukanipa mamlaka, basi na mboga ikawe tamu hivyo hivyo. Lakini kwa upande mwingine wa jirani, chakula kisiwe nadhifu sana, kisiwapendeze watu waliopikiwa, kikawe si changamfu, kikawe akitafuniki. Najikabidhi, tuseme amina.
Amin.
Amina, amina, amina.
Na
Haya basi naomba nianze kula.
ndio.
Ehe.
Kila mtu ana haki ya kuomba.
Bwana.
Na unataka uombe? Haya, maana chakula si kinaombewaga mara moja.
Mimi nimepika.
Ndio mimi naelewa, ndio mimi naelewa hivyo.
Ubwabwa nimepika mimi, mboga imepika huyo. Kwa kila mtu anaombea chakula chake.
Haya baby, omba. Haya, sawa, omba.
Tufumbe macho. Baba, tunasema asante kwa kutugea chakula hiki. Tunakwenda kula tuweze kupata nguvu ya kututumikia vema, kwa sababu ubwabwa huu ulivyopikwa umepikwa kitaalamu sana. Ubwabwa wa Kiingereza, ubwabwa una English, ubwabwa unakula kama uko zako Ujerumani, ubwabwa unakula kama uko zako Marekani, ubwabwa fantastic, Ukila unakumbuka utotoni wakati mama anakuita mwanangu njoo ule. Jinsi unavyosikia harufu yake hapo unavonukia. Hiyo mboga angalau, lakini sidhani, sitaki kuizungumzia sana, lakini ni dili sana na ubwabwa. Ubwabwa safi, mchele mwembamba, mchele misi, mchele ambao ukivaa skuna unalia ko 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 ko, lakini hilo chuzi tu ndo limekuja kuharibu huo ubwabwa, kwa sababu chuzi ni libwa libwa, chuzi halieleweki, chuzi sijui lipoje lipoje, vimboga vimetengenezwa kama nakwenda kula mbuzi. Lakini naomba mke wangu akale hiki chakula visiende kumzuru hivyo vingine vilivyojiweka hapo juu, lakini kwa ubwabwa huu akawe na akili, akaongezeke kuwa mweupe, aongezeke na kuwa na jina la Zunde ndani ya moyo wake, aongezeke kuwa na amani ya moyo. Andapo anaponiona mimi nasema asante na uende kula chakula hiki. Amen.
Amen.
Amen. Sala inaelekea ilikuwa inatoka moyoni.
Hamna kawaida.
Hata umeliona ile?
Kawaida.
Jamani, chakula kinavutia.
Kula lazizi, kula wewe achanganye, mwache achanganye yeye mwenyewe
Kula upande huu.
Jamani.
anavyojisikia yeye ndio atajua yeye mwenyewe. Umeona?
Huyo hajui kupika. Nimekwambia kula ubwabwa mkavu.
Wewe kapilipili.
Mnataka mniue?
Nani?
Ha?
Jamani! Kama mngekuwa mtaki kupika si mngesema.
Nini?
Chakula kina chumvi. Jamani, maharage yana chumvi, hizi mboga zina chumvi.
Umeona?
Jamani.
Wewe hujui kupika.
Wali una mawe.
He.
Sijui una mawe, una mchanga, una maboriti makubwa, kuna maboriti mliokuwa mnaongelea. Wali una mchanga, hivi vimboga mboga vina chumvi.
Ubwabwa na mchanga?
Wewe una mchanga na hizi vimboga mboga vina chumvi.
Sana.
Nimewaomba tu mnisaidie kupika ndio mmefanya vitu kama hivi. Wewe hujui kupika wewe? Mboga imekushinda nini? Mboga ya majani unakuja kumwagia chumvi. Ni umemwagia chumvi au chumvi inawekwa hivi? Wewe naye hujui, unajidai umepika ubwabwa sijui kutoka magharibi ya mbali. Na unakuja kuniwekea michanga, unataka mimi nipate kidole tumbo.
Mimi mchanga, mimi ubwabwa wangu nimepika ubwabwa safi kabisa.
Kwa mimi ndo nimeuweka, si ndio? Nini? Mama unanililia mimi?
Sitaki.
Hebu toka huko. Eti mama, mama.
Huyu anajua alichofanya.
Unataka kuniua Zunde?
Mimi
Chakula tu hichi hapa mnanifanyia mimi hivyo.
chakula changu mbona mimi kizuri, chakula changu kizuri kia.
Poleni. Onja.
Yaani kuna vitu vingine nakaa mwenyewe yaani najiuliza, au ile nyimbo nimeimbiwa mimi jamani, tenda ntendalo mi bahati yangu mbaya, tenda ntendalo mi bahati yangu mbaya. Yaani kwa nini kila siku mimi tu, kila siku mimi jamani, kwa nini kila unaolifanya mimi baya? Sasa je, nimezaliwa siku ya Jumanne watu wanasema zoari? Ah, jamani. Ah. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi jamani? Kwa nini?
Mzee, kwa nini tunatafutana?
Nini? Mimi nimekutafuta wewe ndio umenikuta hapa.
Kwa nini tunatafutana?
Yaani kukutafuta vipi? Wewe ndio umenikuta mimi hapa. Mimi nimekutafuta saa ngapi?
Unajua unaniharibia CV yangu ya uchifu kuka. Ni mpishi hodari, maarufu kifamilia.
Nani? Wewe.
Leo mimi napika ubwabwa unaonekana una mchanga, ina maana unaenda kuchota mchanga, unaenda kuweka mle. Tena mikokoto umeweka mle.
Yaani
Katafuna comedy kokoto, ukimvunja meno mtoto wa watu.
mimi ndio nimekuwekea mchanga. Sasa na mimi pia nalalamika, yaani mimi inaniuma. Mimi mboga yangu pia ina chumvi.
Sasa ila chumvi shauri wako wewe mwenyewe, lakini kwa nini unaweka mchanga kwenye chakula smart?
Ah, ndio maana mimi kichwani na nini? Kichwani na kilemba. Na ndio maana hoteli zote unavyoenda lazima ujistiri kwenye kichwa. Pengine umechana nywele umeingiza mwenyewe mchanga.
Mimi hii nini?
Wewe ndio utakuwa umeingiza mchanga. Nini kofia? Lakini wapishi wanavaa kofia au kilemba cheupe?
Navua. Si ndio moja ya kujistiri?
Sasa hiyo haina rangi nyeupe. Umenielewa? Hiyo haina rangi nyeupe. Wewe usinitafute ubaya bwana.
Wewe baba, hii nyumba uondoke.
Mimi si
Kiukweli kabisa, kiustaarabu, kwa maamuzi yako mwenyewe. Naomba uondoke Belevu, utakuja kupata mabaya humu ndani.
Wewe mwite Pili kiswaswadu ndo aje kunifukuza mimi. Sio wewe hujaniweka hapa.
Pili aje kuongea hapa. Mwenye nyumba nani?
Ehe. Mwenye nyumba Kobe. Wewe niachie kwanza, tulia kwanza.
Wewe.
Tulia kwanza.
Sali sala zako za mwisho. Sali.
Zuni, achia Kobe.
Sali sala zako za mwisho.
Kia.
Sali, sali. Sali.
Sabufa.
Usitoe sauti. Usitoe sauti.
Sabufa. Njoo.
Ngoja nikuue ndo uende. Ngoja nikuue ndo uende.
Sasa naendaje marehemu anaendaje kwenda sehemu? Wiye, acha lumbai wewe.
Njoo.
Aniachie.
Njoo.
Niachie.
Njoo.
Niachie.
Leta kichwa, leta.
Taratibu.
Leta.
Nini?
Konzi.
Ole wako useme.
Eh. Wewe mbona kama Sabufa umeanza kiburi mapema jamani?
Amna, yani amna mimi yani Pili kusema za ukweli mimi kuna kitu shingo na si nimelala vibaya.
Eh. Eh. Ah, kwa hiyo shingo kuna muda inakakafuka.
Yani kama inakaa kama hivi.
Ah, kama umechukua muda akasema kulikoni? Au ndo mambo yalipotokea hapa nimeongea, labda umepandwa na hasira unataka kuondoka kwa sababu humu ndani siwaelewi, sijui mnataka kuniua.
Amna. We usijali, we Azizi mkaliaini, umenielewa sijui?
Na hapo sawa.
Pili, mimi kuna jambo linaniumiza sana akili yangu sana, umeelewa?
Sema
Yaani wewe Pili hujajua wewe kunitumia mimi vizuri wewe hapo Pili kiswaswadu. Umeelewa? Wewe ungejua kunitumia vizuri wewe ungefaidika sana.
kukutumia na nini, si ndo maana uko, si ndo maana nimeamua kuishi na nyie wawili, au kukutumia tena kivipi?
Hilo jambo moja baya sana. Mimi nakwambia Pili, hii ni umeona dunia gani mwanamke anaweza kumiliki hapo wanaume wawili?
Wapo Kenya hapo wapo.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Huyu achana nao. Mimi kwa taarifa ambayo mimi nakwambia hapa mtaani wengine wanaongea vibaya, japo mimi naficha, wanaongea maneno.
Eh?
Na kwa taarifa yako hadi mwenyekiti amejua. Na haya maneno amepeleka Bwana Zunde kwa mwenyekiti, umenielewa?
Zunde nikaenda kusema kwamba
Kaenda kutia maneno. Na kwa taarifa yako wewe hapo Pili, haya maneno yakizidi sana, we babu, yatakuingia mpaka kwenye khiba ya roho. Umenielewa sijui?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi kwa maana hiyo, kwa nini hapa tusitoroke wewe Pili kiswaswadu? Kama hela mimi ninayo, tunaenda kuishi mbali, huyu ajui kukutumia vizuri, umenielewa? Huyu tangia zamani wewe mtoto mweupe ana haja gani ya kuweka taa ndani? Wakati wewe mwenyewe humu ndani unawaka hapo Pili kiswaswadu.
Nishangaa.
Na kwa taarifa nyingine, huyo huyo Zunde ndio ameweka leo mboga kwenye chumvi, ameweka kwenye mboga.
Ni Zunde.
Huyo huyo nia yake ya kuharibu ini.
Eh?
Ndio maana yake.
Ah, Zunde kabadilika.
Sasa je, ini lina mbadala? Wewe Pili kiswaswadu? Ini lina mbadala?
Halina, sijawahi kusikia mtu kapewa ini, nasikia tu mtu kapewa figo.
Mara ya mwisho mimi mjomba wangu aliharibika ini we babu, akaekwa hapa ini lake, umenielewa?
Eh. Eh, eh.
Akaekwa ini baada ya kuharibika akaekwa ini la mbwa.
Eh.
Mpaka leo marehemu babu alikuwa na chuki na paka.
Ah, jamani.
Mimi ndio nakwambia mbele ya Mungu.
Jamani. Kwa Mizunde mimi anataka kuniua. Anatoa siri za ndani, anaenda anazianika huko nje, zile anazipeleka kwa mwenyekiti. Mimi nikija kubebwa na polisi.
Ndio hapo sasa we.
Ndio maana akaniambia kwamba watu wanasema wewe unaishi kwa mabavu, unatumia wanaume vibaya. Kumbe yeye ndo kaenda kusema.
Tena kalimwaga mtaani kote, kila ukipita wanawake wanakuongelea wewe maneno mabaya.
Kumbe yule baba hanijui, kumbe anaongea mambo machafu kuhusu mimi, si ndio?
Akupaswe ini.
Anataka kunipasua ini mimi.
We, yani amefikia tu mbaya.
Sikubali. Mimi sikubali. Mimi nimemwambia tu wewe umefanya uongo, umeondoka, naishi na wewe tu kwa sababu nampenda.
Usikubali.
Mimi namfanyia fadhila.
Fadhila mfadhili mbuzi babu, binadamu atakunywa mchuzi.
Atakuuzi, nishaona.
Ndio maana yake.
Tulia.
Usikubali wewe Pili kiswaswadu.
Tulia.
Unaishi na mtu aeleweki bwana. Jamani, kuna watu hawana utu. Pili wewe hapo kiswaswadu. Yaani wewe Zunde wa kuongea wewe una ugoko.
Eh? Mimi sina ugoko.
Wakati huu mguu kabisa, huu mguu mzuri, mtoto una mguu mzuri, mguu wa bia kweli.
Nimeishi na Zunde miaka mingi. Mimi anakuja kunitangazia kwa watu na ugoko. Huu Sabufa huu ugoko gani? Wewe unaona huu ni ugoko huu?
Mguu jamani mzuri.
Unaona huu ni ugoko?
Mzuri sana.
Endelea.
Yaani mimi nakwambia uangalie na wanaume wakati mwingine, umeelewa?
Najua cha kumfanya, wewe tulia, niachie mimi.
Yaani watu wengine hawana utu kabisa.
Ehe. Nini kinaendelea? Mbona mlango umefunga?
Si unaona kinachoendelea?
Sasa hebu fungueni mlango basi tuje tuzungumze.
Kwani umeuliza naye umefuturu?
Uzungumze na nani?
We nini?
Uzungumze na nani Zunde? Eh? Tena ukae huko huko nje. Una haya, wewe kusema mimi na ugoko.
Nani kasema hayo maneno?
Ah, si Sabufa ananiambia hapa.
Sabufa.
Eh?
Alafu
Kuna sehemu tumezungumza hivyo vitu.
We jikane, jikane we Zunde, muogope Maulana.
Sabufa tulia kwanza nimpe vidonge vyake.
Eh.
Zunde, kumbe wewe ndo umetoka hapa kwapu kwapu, mguu mosi mguu pili, umeenda nasikia umeenda kwa nani amesema mwenyekiti?
Kaenda kwa mwenyekiti, ameongea mabaya sana kwa mwenyekiti.
Kumbe wewe ndo umesema kwamba nani mimi natumia mabavu na nyanyasa wanaume. Wapi nimekunyanyasa Zunde?
Jamani.
Nimekunyanyasa? Ni wapi nimenyanyasa watu?
Mimi yaani mimi wewe binti wewe umeumbwa na wazazi, wewe wazazi wamekulea wewe.
Zunde, isitoshe umeenda kuniekea chumvi na kwambia kwenye mboga, nasikia unataka unipasue ini. Zunde, unataka kunipasua ini na nimesikia ini halina mbadala.
Haina mbadala, ile nikipasuka ndo basi.
Mimi.
Zunde.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu bwana alisema ipo siku atakuja atakuua kwa sababu tunakugombea. Umeelewa?
Ah.
Ule mchanga wenyewe kukuta kwenye ubwabwa, alisema upate kidole tumbo ufanye operation ufe. Na ule mchanga alioweka ni wenye kemikali.
Au kwa sababu amekukuta.
Ndio nakuchana sasa. Yaani ukae naye hivyo hapo anang'ata huko anakupulizia, lakini huyo ni mbaya balaa.
Ili huyu anaongea hivyo kwa sababu ashamkuta, unajua?
Yamenikuta yapi?
Sasa huyu akwambia huyu wewe unaogopa huyu. Wewe unaogopa.
Zunde la ugoko umesema.
Ugoko mimi
Kuna muda unajisahau tukiwa mimi na wewe unasema mimi na ugoko kama wambuni.
mke wangu.
Hilo la ugoko umesema. Alafu Zunde huyu amjui mwenyekiti, amjui katibu. Haya, mwenyekiti amejuaje hayo maneno?
Ha.
Nasikia karandika litakuja linibebe mimi, linipeleke kwa sababu mimi nanyanyasa wanaume. Kweli?
Mwenyekiti, siku nikwambia mwenyekiti mimi kanipigia simu. Akasema yule mnaishi naye pale ni nani? Sio mkimbizi? Nikasema yule sio mkimbizi, ila nina wasiwasi tu kama mnaweza muona mkamchunguze wenyewe wenyewe. Huyu bwana sijui aliitwa, sijui alifanya nini. Mwenyekiti baada ya kuniita tena ndo akaniambia kuna vitu vingi sana huyu bwana anavizungumza. Anasema kwamba hapa alipo yupo katika mazingira yake yeye. Sasa sijui anataka kuuza hii nyumba.
Mimi nilijua kama Pili, mimi nilijua kama Pili ana vyeti vya utaila, nilijua.
Nakwambia kabisa. Si ndio wewe umezungumza na mwenyekiti?
Si ndo mwenyekiti huyo umemwambia? Mimi
So, wewe ndio umeongea na mwenyekiti.
Zunde.
mwezi mchanga huyo.
Mimi nimesema hivyo.
Jamani, mimi mwezi mchanga.
Ndio.
Sikiliza kwanza nikwambie Zunde. Zunde nakujua wewe ndo una hila kwa sababu wewe ndo ulianza maneno.
Ndio.
Utakaa umo umo nje nakwambiaje? Sifungui huu mlango, kaa huko huko. Kama umesema na ugoko, unaenda kunishtaki, kanishtaki. Ila navoona na kustiri mbwa wewe, huna hela na kustiri, najidai mapenzi unataka uniue.
Kumbe ana hela.
Utakaa umo umo.
Mke wangu.
Koma, mimi sio mkeo sijui.
Sawa, sawa, naomba unifungulie nije hapo tukatuzungumze vizuri.
Sifungui.
Afungui.
Ukifungua wewe
Wewe.
We.
ndiyo itakuwa tiketi yako ya kwenda ulipotoka.
We.
Maneno unayozungumza ni mengi mtaani kwamba sisi ni maskini, huyu ndo anatuhudumia.
Sugua guu hili.
Mimi naendelea na kazi.
Sugua huo ugoko aliosema yeye.
Mimi naendelea na kazi. Wewe kumwambia huyu binti anatema udenda akilala.
Nani?
Wewe huyu ana chuki huyu.
Mimi ndio nimezungumza hivyo?
Wewe una chuki. Wewe una chuki.
Siongee yote nitakasirika sana. Zunde
Yaani wewe jamaa wewe.
So nini? Unasema mpaka anageza mafuriko.
Mimi naweza nikamsema mke wangu hivyo? Hebu sikiliza, fungueni mlango tukae hapo tuzungumze vizuri.
akufungulie nani baba, utakaa hapo hapo na sitaki kukuona na kustiri, kumbe ustiriki.
Pili, huyo anakushika akili huyo.
Eh?
Anishiki.
Anashika wewe usimfanye mpaka dada watu awe mbaya wewe.
Au sio?
Eh.
Ya.
Fresh.
Maziwa.
Unaona dharau zake?
Ana kiburi.
Ah, umempa maneno. Wewe.
Unataka kuvunja nyumba ya babako hii?
Ili kuwaje mume wangu mpaka unataka kumkata mwenzio mapanga? Eh? Kweli Baba Juma wewe kutaka kumkata nani kinunu na panga wewe?
Mimi
Wewe ndio. Sasa wewe unataka kumkata kinunu na panga Baba Juma.
nimkate kinunu na panga?
Hivyo wewe ukienda jela inakuwaje mume wangu? Mimi nitaishije? Unataka mimi niishi mjane?
Shaanza kunisingizia vitu eh.
Wewe Baba Juma, haujanikimbiza? Haujanikimbiza wewe?
Anakataa.
Ukitaka kunitoa roho, haujanikimbiza? Haujanikimbiza, unataka kunitoa roho? Alafu sikiliza mapili. Kuhusu swala la wewe kuwa mjane, stopisha. Wewe huwezi kuwa mjane. Huyu bwana akifariki, mimi nipo. Huo ujane unatokea wapi? Unaanzaje kuwa mjane? Unaanzaje kuwa mjane? Mama Pili wangu.
Hivi mimi nimkate huyu panga na wakati tushakula kama sisi maisha yetu sisi tunavyoishi hapa tunaishi wawili.
Nani baba?
Nimkate tena panga mimi naanzaje kumkata panga?
Mwenyewe mpaka nakushangaa kweli Baba Juma. Mambo mengine unatafuta anakuwa makubwa. Kwa nini usitulie? Kwa nini usilizike tu? Kwa nini usikubaliane na hali?
Mpaka ule tena nakwambia ugomvi, kiki nakwambia mapanga panga umelishika mkononi. Nakwambia kinunu wa watu hana raha, hana amani, nyumba anaiogopa kweli.
Nakosa gani? Nakosa, niambie, nakosa gani? Niambie, nakosa gani kwako?
Anakosa gani?
Ninakosa gani kwako Baba Juma? Unataka kutoa roho yangu. Baba Juma wewe. Baba Juma. Hey.
Hivi naomba niulize kitu kimoja kwanza. Naomba nikuulize kitu kimoja wewe mwanamke. Jana ulala wapi? Natakiwa ulale ndani.
Hey, jamani, mimi naenda ndani. Jamani, mimi natoka. Sawa.
Mama Pili, mimi nakuuliza wewe.
Jana nililala wapi vipi? Jana mimi si nililala humu ndani.
Ulala ndani muda gani?
Jana mimi nililala humu ndani, sema wewe ulikuwa sijui umelewa, sijui umezima, hujaniona.
Mimi nilikuwa nimelala peke yangu. Unasema umelala ndani, ndani umelala saa ngapi ndani?
Mimi si nililala ndani, sema nikatoka nikaingia chumbani, lakini mimi nikatoka kule chumbani nikaja sebleni, lakini mbona nilikuwa pamoja na wewe ndani? Wewe Baba Juma, jamani wewe ulevi wako utaacha lini wewe mume wangu? Utaacha lini ulevi wako?
Mimi mlevi eh? Mimi mlevi eh?
Kwa hiyo unaniambia mimi sijalala ndani, una uhakika kweli mimi sijalala ndani? Wakati mimi jana nilikuwa hapo nimelala ndani, wewe unaniambia mimi sijalala ndani?
Kwa mimi mpumbavu sina akili. Nakwambia hujalala ndani na sijakuona, kwa mimi sina akili, sio maana yake?
Bwana mimi nishakwambia nimelala ndani. Sasa wewe unakutaka kuniambia nimelala, wewe utajua mwenyewe.
Kwa mimi mlevi au sio?
Nimekwambia kabisa.
Mimi mtu mzima sina akili nimekuwa mlevi au sio?
Niache. Niache.
Kwa mimi sasa hivi nyumba hii mimi sisikilizwi. Naonekana kama vile mimi mchawi, sisikilizwi nyumba hii. Nyumba mbona iko kimya jamani? Watu hawajaamka mpaka saizi. Zunde. Zunde. Wenyewe. Jamani uko ndani? Halo? Jamani, mpaka saizi kumekucha watu. Wenyewe. Ha? Zunde.
Wewe. Baba Juma.
Vipi?
Ah, kulale. Nimelazwa nje.
Hii?
Nimelazwa nje mimi. Ah!
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala oh, mala he,